Hebu simama wewe hapo. Huyu amesema mwenyewe kwamba mimi nilimzamisha katika maombi ya muda mrefu. Anaweza kawa analisema kama ushuhuda au kama mzaha, lakini kalisema hadharani. Sasa kama ulijifunza kwangu kuomba kwa muda mrefu, sijaacha mimi kuomba kwa muda mrefu. Bado naenda kuomba kwa muda mrefu. Na leo ninakutangaza kuwa naibu wangu wa mwangalizi wa kitaifa wa Wapo Mission International. Majukumu yako yako ndani ya katiba mpya. Utafanya, nitakutuma mahali ninapotakiwa kwenda, siwezi kwenda, utaniwakilisha. Kama sipo ofisini kwenye vikao, utaendesha vikao na utafanya shughuli yoyote nitakayokuambia ufanye kwa mujibu wa katiba hii. Unaweza kukaa. Hakuna kura, huu ni uteuzi kutoka juu, na mwitikio wenyewe ndio unaonyesha hivyo kwamba ni uteuzi kutoka juu. Sasa nilishamwambia, sio kwamba nimemshtukiza sasa, ila ninayokwenda kuyasema mengine sijamwambia, ila nayasema hapa. Wewe sasa unakuwa karibu yangu. Sitaki uwe karibu yangu, nataka uwe rafiki yangu. Kwa sababu kuwa karibu ni jambo jingine na kuwa rafiki ni jambo jingine. Yaani ule urafiki usio na unafiki. Na ili kulimaliza hili, mimi na mke wangu na wewe na mke wako tutoke mara moja twende kwenye mahali fulani tu tukale kitimoto. Nimezungumza tu, nimesema kitimoto kwa sababu alivitakasa vyote Bwana. Kwa hiyo maana yake ni ule urafiki wa kula pamoja na kuzungumza mambo si lazima yawe ya kila saa tunajua sasa unajua wewe unajua hujai vikao nini na nini na nini. Let us just remain friends. Kwa sababu Yesu alisema kwamba siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki. Kwa hiyo sikuiti tena mtumwa, na kuita rafiki. Baada ya kusema hayo, kwa mujibu wa ratiba yetu, nimekula zege, tunakaribia mwisho wa mimi kukaribia mwisho, na nadhani niende moja kwa moja kwenye tukio la kusimika. Na wa kwanza kumsimika niyo niliyemtaja mwishoni, ndiye naanza naye, na anayemsimika ni mimi peke yangu. Alafu akisha kusimikwa, watakaofuata tutawasimika pamoja, mimi nikishirikiana na kwa maaskofu wa kanda. Na nataka ieleweke tu kwamba Kusimikwa ni kutambuliwa, na hatuna mafuta ya zeituni. Yesu hakutiwa mafuta ya zeituni, alishukiwa na njiwa baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Sasa njiwa anawakilisha Roho Mtakatifu ambaye unaye, isipokuwa kama Roho Mtakatifu alivyosema, naweka mikono juu yako ili ukaifanya kazi katika level nyingine. Unaendelea bado kuwa ni mwangalizi wa kanda Dar es Salaam na Pwani, kazi ya msingi hii ya usaidizi ni ya kiofisi, lakini pia na mimi nahitaji kusaidiwa kwenye majukumu mbalimbali, kwa sababu nina majukumu mengi, na naitwa mahali pengi, na kwa hiyo lazima niwe na mtu ambaye namtrust, akiniwakilisha hata niaibisha. Ndio hasa lengo la msingi. Sasa zoezi la kusimika litafanikiwa hapo. Naomba kwenye kusimika hakuna fahari, tunapiga tu magoti pale. Wengine wao wanalala kwenye kusimikwa, wanalala. Sasa sisi hatulali, tunapiga tu magoti, tunawekewa mikono, Roho Mtakatifu anakuwa ameshafanya kazi yake.
Kanisa tusimame.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe unayeita, ndiwe unayetoa vipawa, ndiwe unayeweka nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi kama uthibitisho wa wito, lakini pia umeweka mfumo wa kutumika katika umoja wa Roho kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mtumishi wako Michael ametii, ametumika na amepata kibali mbele zako, na mimi naachia kibali hicho kwake sasa kwa nafasi ya Deputy National General Overseer of Wapo Mission International from today. Mafuta yale yaliyomo ndani yake yazidishe kwa kazi hii ambayo anaishika hivi sasa. Asante kwa sababu wewe ndiye kiongozi mkuu unayeangalia utendaji wetu, na tunawajibika kwako na tunatii mfumo ulioweka wa kutambua vipawa na vipaji. Katika jina la Yesu Kristo, mbariki na familia yake na kazi anayoisimamia na vituo anavyoviangalia. Lakini sasa macho yake yasiwe kwenye vituo vyake, maana sasa ni taifa zima linamwangalia la Tanzania. Najua utafanya zaidi haya ninayoomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa sema neno kwamba unakubali ili Mungu asikie.
Mbele za Mungu wangu aliye hai ninayemtumikia, Nakiri kwa moyo wangu na kwa kinywa changu kwamba siwezi, lakini kwa sababu ya neno la Mungu vile linatuelekeza, tutayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Na kwa sababu wewe kiongozi wangu umefika hatua umeniamini, umeniona kwamba nafaa, naweza, naomba nitangaze rasmi, nimekubali na nimepokea. Ninaahidi, naahidi mbele za Mungu kwamba wewe ni kiongozi wangu. Lolote utakaloniambia sawa sawa na neno la Mungu nitafanya. Sawa, Mungu akubariki.